Young Z, tunashukuru kwa kupata wasaa huu kuweza kujumuika na watoto. Kiukweli utambulisho umekuwa ni wa kugusa sana, na sisi kama vijana tunaahidi haitakuwa mara ya mwisho kuja hapa. Kimsingi tuna mambo mengi ya kufanya kutokana na utambulisho uliofanya, na tutakwenda na tutarudi tena. Tunaishukuru klabu ya Young Africans kwa kutupa platform hii, na tunaomba tu mtuombee zaidi katika upambanaji wetu, Mungu aweze kutubariki na safari zingine pia tuweze kurudi hapa tujumuike na watoto. Sitokuwa msemaji sana kwa sababu tuko na msemaji wa timu wa club, yeye atazungumza mengi ambayo yamekusudiwa kusema na club. Asante.
Asante sana.
Iwe Yanga oye! Naam, nadhani wote tumeisikia vizuri historia ya kituo hiki, na kama tulimsikia vizuri utagundua kwamba watoto hawa namna ambavyo kituo kimeanza mpaka hapa kilipofika, manake changamoto zinazidi kuongezeka za kuongeza watoto kwenye hiki kituo. Kama walianza 6, leo wapo zaidi ya 6, manake ni kwamba inawezekana baada hapa wakaongezeka zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya mkurugenzi wa matawi pamoja na wanachama, kwanza niwapongeze Young Z. Unajua sisi tuna matawi mengi sana kwenye wilaya, lakini matawi ambayo yanaenda na kasi ambayo Young Africans Sports Club tunaihitaji, basi Young Z limekuwa ni tawi mojawapo. Yanga tumekuwa na utamaduni wa kutoa au kujitolea kila tunapokuwa na mchezo fulani kwenye baadhi ya vituo ambavyo vinahitaji. Sasa Young Z hao kwa upekee wao wakaona hii ni sehemu na sisi ya kwenda kuisaidia klabu katika level ya matawi kwa kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa wenzetu ambao wana uhitaji. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati sisi tunakwenda kwenye mchezo mgumu siku ya kesho dhidi ya MC Alger, ambapo wanayanga wanatamani au wanatarajia kwenda kufurahi na kwenda kufuzu robo finali, wapo watoto ambao wao muda huo wana changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Kwa hiyo ili tuweze kwenda wote sambamba tufurahi kwa pamoja, ni lazima na sisi pia tuwaandae hawa kwa kuwafariji kwa kile ambacho kinawakabili, na ndio maana unaona Young Z kwa pamoja wamejikusanya na kuwaletea chochote kitu ambacho kitakuja kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba hawa watoto. Kwa hiyo mimi binafsi na kwa niaba ya mkurugenzi, idara ya wanachama, tunawapongeza sana, lakini pia tunawaomba viongozi wa kituo hiki muendelee kupokea watoto hawa, kwa sababu hawa watoto hawajajileta wao wenyewe, wameletwa, wana changamoto mbalimbali, na nyinyi ndio mnafanya hiyo kazi ya kuwalea. Kulea katika jamii hutakiwi kulea mtu mmoja, kila mtu ni mzazi wa mtoto.